Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Wewe unajua mimi ni nani? Eh? Mimi ndio mama wa mtoto huyu.
Fanya kila unaloweza ili mradi mwanangu awe mzima. Daktari, nakuomba.
Yaani usema kweli Mr. Robert, mimi naona kama hii kesi tunaenda kushinda.
Fanya Clara, tatizo sio wa kuulizwa mimi, wa kulaumiwa sio mimi.
Baba Clara, inatosha, inatosha.
Wakulaumiwa ni wewe. Hayo ndio uliowajua tu kupandisha sauti.
Yaani unafanya tabia za kiajabu ajabu, unatembea na watoto hata paka saizi ya mwanao. Baba Clara, tabia gani hiyo? Alafu kumbuka kwamba mimi bado ni mkeo. Nina haki zote za kuitwa mke. Eh? Hatujatalikiana mimi na wewe. Unafanya vitu vya ajabu. Unatembea na watoto zaidi ya mwanao, udogo wake. Alafu unaniambia Mama Clara, Mama Clara. Mume wangu, tabia unazofanya sio. Mimi nimekupa nafasi ili nijue kabisa kwamba unaweza kujirekebisha, lakini naona unazidi kufanya upuuzi zaidi ya ule ambao ulikuwa unafanya nyuma.
Tifa, nadhani wewe haujaja kwa ajili ya kuzungumzia swala la mtoto. Nadhani una mambo yako mengine. Right, kwamba ungejua kwamba mtoto wetu Clara anatakiwa aishi katika maadili yaliyokuwa imara na maadili ya Kiafrika, na mtoto wetu aishi katika mazingira imara, usingeondoka. Kwa hiyo wewe ulivyokuwa unaondoka na majukumu yangu uliyokuwa na kazi yangu mimi na wajibu uliokuwa nao mimi.
Baba Clara, umekuwa na tabia mbaya, umekuwa na tabia chafu. Alafu kumbuka kwamba leo hii watu wengi wanatufahamu mimi na wewe. Unajidhalilisha hata katika kazi yako. Unanidhalilisha hata mimi pia. Unawadhalilisha watoto. Nitaweka uso wangu wapi leo mimi? Eh? Unafanya vitu vya ajabu Baba Clara. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukuambia tabia zako, ukome na kwa tabia za kipumbavu kama hizo.
Tifa, simama. Tifa, simama, sikiliza. Hauna sababu ya kupaniki.
Sio sina sababu ya kupaniki. Yaani unavyofanya sio tabia nzuri kabisa. Alafu niambia tena haina sababu ya kupaniki. Kwa nini sipaniki?
Ninamaanisha kwamba wewe ungetaka Clara awe na misingi imara, kwanza ungeanza wewe.
Ningeanza mimi nini? Ningeanza mimi nini?
Ungeanza wewe, nakwambia Tifa.
Ningeanza mimi nitakwambia. Achana mambo yako ya upuuzi hayo.
Uliondoka nyumbani kama kimbunga, unaweza unasemaje?
Ndio.
Mimi ni mpuzi.
Eh.
Mpuzi.
Puuzi tena puuzi.
Na ndio maana Clara anapotea.
Utajijua mwenyewe.
Hayo ndio uliotaka wewe, na sio kuja kunilaumu mimi. Ara, eti unakuja unaanza kusema eti Clara sasa hivi kabadilika, amekuwa mtu wa klabu, sijui amekuwa nini. Nani yeye? Mimi kati ya mama na mimi nani anatakiwa afanye mpumbavu? Huyu anataka kunipanda mimi Chifu Adam. Clara. Oh, karibu sana. Nyongo mkaliaini.
Sasa mbona huku?
Yeah. Ah, hii nao ni nyumba yangu. Alikuwa naijenga, japokuwa nimeamua nimehamia hapa. Japokuwa haijamalizika vizuri. Kwa sababu unaona hata kuna baadhi ya mapungufu pungufu.
Why? Kwa nini?
Ah, yeah. Na lengo kubwa la kukuleta hapa mpenzi wangu, nahitaji kwa sababu kule nahisi watu wanakujua kujua wengi, watu wanajua pale. Nimekuleta hapa kwa makusudi makubwa sana. Ombi langu kubwa, licha ya kwa wewe na mimi kufanya biashara zetu, nimegundua unanitengenezea faida kubwa sana.
Sasa kama nauliza nisi. Brenda bwana, Brenda Mahela.
Yeah.
Mimi nakwambia nikabidhi vipo la pesa uone nitakavyofanya.
Okay.
Unaona eh?
Sasa nikaona fadhila zangu mimi tusiishie hapa. Yeah, japokuwa nyumba nzuri, japokuwa kuna marekebisho madogo madogo.
No, imekamilika.
Yeah.
Umejitahidi.
Mimi ndio Chifu Adamu. Alafu nikapata mtoto mzuri, nyongo mkaliaini. Yaani wewe utanitoa roho yangu wewe.
Roho kutoka haitatoka ila cha moto utakiona. Cha moto tu utakiona. Pazuri lakini.
Yani, yeah. Sasa kikubwa bwana, mpaka nakuleta hapa Brenda, na ombi moja kubwa sana. Endapo utalipokea kwa kweli moyo wangu utasunzika sana.
Kwamba nije kuishi hapa au unaniuzia au unanipa.
Wewe hapo hilo nijibu. Mimi nahitaji ombi langu kubwa zaidi zaidi. Naomba uniahidi utanikubalia. Niahidi.
50-50. Half nipo katikati.
Lakini si unanipenda.
Of course, lakini siwezi kureduce. Niko katikati.
Okay.
Likiwa la pesa nakubali.
Sawa. Pesa, kuhusu pesa mimi ndio chifu Adamu.
Okay. Haya.
Pesa jambo dogo sana kwangu.
Ndio.
Lakini kikubwa kwangu mimi si pesa. Unajua unaweza ukawa na pesa nyingi ukitumia, lakini kuna kitu unakikosa. Licha kuwa wewe ni mpenzi wangu, ninafurahi, enjoy, lakini namisi kitu kimoja.
Si unamisi nini wakati niko hapa?
Ili roho yangu iweze kusunzika kabisa. Nataka uwe mke wangu wa ndoa kabisa. Naomba unikubalie. Nataka nikuoe kabisa Brenda. Uwe mke wangu, umiliki jengo lote hili.
Dada, mbona king'ang'anizi? Hakutaki. Kila tunakokatiza unatufuatilia, unatufuatilia. Ashasema hakutaki dada.
Dada samahani, sikuja hapa kama mpenzi wa Benja, ila nimekuja hapa kama askari, sawa?
Kumbe
Huwezi kunikamata wewe, sio mwanamke, sio mwanaume. Wewe ni askari wa kike, huwezi kunikamata. Kwa achana na mimi.
kwani lazima akutaki, ashakwambia we dada, jamani.
Unahitajika kituo cha polisi Benja.
Kufanya nini?
Unasemaje?
Sogea bana hapa.
Nyanyuka.
Baby nakuja. Sija kwa niongee naye, sawa? Sogea huko.
Wewe Benja, tulia, tulia, tulia,
Semaje, unasemaje?
Unataka kusema nini? Unataka kusema nini?
tulia, tulia hivyo hivyo.
Eh? Unataka kusema nini?
Nitakubwaga, tulia hivyo hivyo.
Ah, sawa, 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 sawa.
Tulia hivyo hivyo.
Sawa, sawa, sawa.
Umenielewa?
Kaa chini.
Sawa, naomba tushuke chini basi, sawa, nimeelewa, nimeelewa.
Tulia. Toa hapa.
Ndio furaha yangu itakuwa, yaani furaha yangu itakamilika.
Adam.
Yeah.
Hii swala mimi si nishakwambia wewe. Na tulishaongea zaidi ya mara ngapi? Adam, mimi ni mke wa mtu still. Yule mwanaume mimi hajanipa talaka. Robert mimi hajanitaliki bado. Eh? Adam, unapungukiwa nini ukiwa na mimi? Mbona tuna date, tunazurura, tunafanya biashara, we are so comfortable kila kitu. Sasa how come tena unataka mambo ya ndoa? Sasa unanioaje mfano? Eh? Mambo mengine yote si wapenzi, si kila kitu kinawezekana, lakini mimi sijapewa talaka kule. Hata kama ningekuwa nimepewa, Adam, mimi siko tayari kuingia kwenye ndoa. Umeona matatizo unayoyapata? Sihitaji tena matatizo ya kwenye ndoa yani, sihitaji tena yani.
Brenda.
Hata kama ikitokea leo kanipa talaka Robert, siko tayari kuolewa. Kama ni kuspendi, kama kuishi, kama kufanya hivi, kukuzungushia pesa, kufanya vyovyote vile, twende sehemu yoyote ile, mimi okay. Lakini swala la ndoa mimi siko tayari.
Okay.
Kwani shida iko wapi? Mbona unanipata kila unaponihitaji Adam? Shida iko wapi?
Sawa. Na Mimi sikulaumu kukataa swala la kutokuingia kwenye ndoa, lakini mimi ni tofauti na wanaume wengine. Mimi ni chifu adabu.
I know.
Nataka nikwambie tu kitu kimoja cha msingi. Tangia uanze kuwa mahusiano na mimi, nishawahi kukuumiza?
Hujawahi na hutawahi kwa sababu mahusiano yetu yamesimama kwenye pesa.
Okay,
Ningekuwa nimekulisha hasara kwenye biashara zako, sidhani kama ungekuwa unachekelea.
hapo sawa.
Lakini mimi siko tayari.
Pamoja na kuniingizia faida kwenye biashara, huoni kwamba ungekuwa ndani ya ndoa hii biashara yetu ingekuwa pana zaidi?
Please. Hilo ulishaliongea na ukaliongea tena na nishakwambia tangu mwanzo mimi haiwezekani. Hem, nielewe tu kwamba haiwezekani. Kama unanipenda tuendelee kukaa hivi hivi, tuendelee kufanya biashara, tuendelee kufanya yote tunaweza kuyafanya, lakini mambo ya ndoa mimi siko tayari.
Brenda, uko serious?
Yule mwanaume mwenyewe tuliye naye pasua. Sitaki na ndoa.
Brenda?
Serious.
Mami? Brenda?
Kwanza kwa nini unamtukana mdogo wangu? Unamfahamu au ndo siku hizi unaumwa amnesia?
Okay, mfano sasa hapa. Sio nimemtukana, sio nimembota, sio nimefanya nini. Utanifanya nini? Unataka nini?
Mimi siwezi kukufanya chochote kwa sababu wewe mtu mkubwa sana, ukizingatia siku hizi unamiliki eneo kubwa kama hili, nitakufanya nini kwa mfano?
So? Dada, ongea kilichokuleta.
Okay. Hiyo ilikuwa ni introduction. Kinachofuata ni kwamba nahitaji uachane na Robin.
You crazy?
Do I look like?
Stupid like.
Oh.
Ndio kicho kutoko umepekecha pekecha ujinga ujinga wako uje uniambie upuzi.
Okay. Ngoja mimi niwe mstaarabu leo na ni behave. Vipi kwa mfano nikimwambia Robin issue yako na Sasha? Kwamba wewe umempa Sasha milioni 100, mfanye biashara, then Sasha ameibiwa zile hela, wewe ukampa kazi Sasha akavunja ndoa ya Robin. Unafikiri bado atahitaji kuwa na wewe? Ha, naomba usiniangalie hivyo, mimi am not a statue. Ila wewe mchoyo, hata kinywaji. Back to business. Unafikiri atakubali?
What do you want?
Hapo ndo nilipokuwa napataka. Hapo panaonyesha kwamba wewe kiasi gani umekuwa. Okay. Maskini mimi, mjane mimi, japokuwa sijafiwa na mume, nahitaji kitu kidogo sana. Kama milioni 250 hivi ili nikuache uwe na Robin.
Are you out of your mind?
Do I look like?
Like a stupid.
Okay.
250 Diana. Wewe mwanamke, nazitoa wapi mimi saizi? Eh?
Umeniita mimi nani vile? Umeniita nani? Hiyo sio kazi yangu mimi kujua utazipata wapi, ukizingatia wewe ni jiwani, sijui nilisikia something like that. Yaani wewe unamiliki pote hapo unakosaje milioni 250 jamani? Mbona na wewe unaongea vitu ambavyo havi make sense?
Okay. Nipe siku 3.
Masaa 72.
Wewe mwanamke.
Yaani ni masaa mengi sana. Kwa kweli, punguza punguza kidogo.
Wewe mwanamke.
Yes.
We kwa kipindi hiki hapa milioni 250, kwa hiyo masaa 24 unataka mimi natoa wapi? Eh?
Unajua unanichosha kwa sababu unarudia kitu kile kile.
Okay.
Nimekwambia masaa 72 ni mengi. Au utaki Robin?
Okay, masaa 24 nitakupa milioni 150.
Alafu hizo milioni 100 mimi nakuja, yani umesikia kama nafanya biashara mahindi hapa?
Nimekwambia baada ya siku 3 nakupa milioni 250. Siku mbili, I mean siku moja 150. Unatakaje?
Unachotakiwa kukumbuka kwamba mimi ndo naye make demand, not you. Ndani ya 24 hours nahitaji milioni 250. Or else Naenda kumwambia Robin kila ninachokifahamu. Then tutaona kama bado ataendelea kuwa na dakika moja. My manners. I agree, I have bad manners. Hello? Nzuri. Yes, najua.
Nilikuwa nahitaji kesho kama mtaweza wewe na Rebeka mje kituoni, kwa sababu kuna mtuhumiwa tunamkamata, tunamhisi anahusika katika tukio la kufa Rebeka mdogo wako.
Kuna
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba uje na Rebeka ili aweze kumtambua kama ni yeye.
Aisee, ubarikiwe mpaka ushangae. Tutafika.
Asante. Asante.
Haya, asante.
Okay, karibu.
Back to business. Sorry. Tulikuwa wapi?
Don't touch my baby.
Kama utanilipa milioni 250, bebi wako nitamwacha.
He's mine.
Kama hutotoa milioni 250 ndani ya 24 hours, anajua kila kitu. You know me.
Please don't touch my baby.
Have a good day.
Umeniweza.
Dada, umeondoka hata hujaniaga. Ndio nakusikia. Kweli? Ila hawataniweka ndani, mimi sitaki kukaa polisi. Aha. Kama hivyo naenda, lakini mimi nilijua unataka waniweke, wanapiga wale. We acha tu. Haya. Nampigia Zigi sasa hivi namwambia. Aya, basi uniletee na yale mavyakula ya kizungu. Aya. Nimekutaja sasa hivi.
Nimefanya.
Nanilii.
Kile Mola.
Mola toho. Dada kanipigia simu sasa hivi.
Anasemaje?
Kaniambiaje kwamba
Niambie sasa.
Kasemaje? Kesho tunatakiwa twende polisi.
Polisi tena? Ah. Kuna nini kwani?
Kumbe unaogopa polisi.
Ah.
Kasema twende polisi, yule mkaka aliyenifanyia mchezo mbaya anaweza akawa amekamatwa.
Ah. Ah. Unajua mimi naogopa polisi sana.
Si ulikuwa unanicheka mimi siku ile wewe nimekuambia nimeenda polisi ukawa unanicheka, kumbe naona unaogopa.
Unajua polisi wa Tanzania hawazoeleki tofauti na nchi zingine. Kwa hiyo mimi naogopaga. Unaweza ukafika pale ukaambiwa haya, vua mkanda, andika vitu ndani.
Aha. Na wewe leo umekubali kwamba naona unaogopaga polisi. Ndiyo nimekukamata.
Wale hawazoeleki.
Sema tu kweli kwamba naona unaogopa.
Anyway, lakini ni jambo zuri sana. Kama huyu mtu kapatikana, ninatamani hata ni kamate.
Watakupiga.
Sasa wewe hivyo kwani wewe unajisikiaje yani?
Sasa si limeshaenda polisi? Kama polisi wenyewe wamesema kwamba watamshughulikia, sisi tutakuwa tuwasikilize wao. Ukianza kuyafanya ya kwako tutafungwa wote.
Sasa tukifungwa wote sawa, tunakuwa wote. Shida ni akifungwa mmoja wetu.
Dada na yeye. Nimetumiwa hela kununua vyakula ya kizungu.
Nani kakutumia em?
Ni dada, sio mimi. Si hapo nimemwomba nikanunue mavyakula ya kizungu.
Nikajua ushaanza kugawagaa namba.
Anayetaka anayekutongoza wewe inabidi akununulie na simu.
Jamani nyie, huyu mimi sijatongozwa jamani, namba ya dada si huyu nimemsave dada kanitumia hela kununua vyakula vya kizungu.
Sasa mpaka muombe dada yako.
Hamna.
Mbona hata mimi naweza nikakupa au nikupe? Sasa
Wantia. Twende ukanisaidie huko, mimi sijamaliza.
Asipewe taarifa za maisha ya mamake.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.